Baada ya kupona kumpigia mtani wake gwaride la heshima, sasa swali ni je, atawezaje kuzuia kutofungwa na mtani na kumruhusu kutangaza ubingwa mbele yake? Hilo jibu tutalipata Julai 3 mwaka 2020. Mtazamaji, hii ni Sport View ya Niuweza Online TV. Mimi naitwa Yasini Shabani. Leo tutatazama mchezo wa dabi ya Kariakoo, pambano baina ya Simba ya Dar es Salaam dhidi ya Yanga ya Dar es Salaam, pambano wenye kuvuta hisia za mashabiki wengi hapa nchini Tanzania. Pambano hili limekuwa likizungumzwa wiki nzima hata mwezi kabla ya kufanyika. Na sasa na leo Niuweza Sport tutaangalia rekodi za nyuma pamoja na kipindi cha hivi sasa, ambapo kuanzia mwaka 2019 mpaka 2020 timu hizi zilipokutana zimekutana kwenye jumla ya michezo minne, na katika michezo yote hiyo rekodi zinaonesha hakuna mbabe mbele ya mwenzake, licha ya kikosi cha Simba kuonekana kina ubora kwa miaka hivi karibuni, lakini wanapokutana mtani wameshindwa kuwa wazuri zaidi, kwani mwaka 2019 Simba ilimfunga Yanga jumla ya goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa na Meddie Kagere. Wote tunakumbuka enzi hizo Yanga mshambuliaji wao alikuwa ni Heritier Makambo, lakini kwa sasa hayupo. Meddie Kagere bado yupo Simba. Yanga iliweza kupoteza kwa ushindi kwa kufungwa goli 1-0. Na mwaka 2020 tulishuhudia mchezo mkali ambapo Simba walitangulia kwa mabao 2-0, lakini baada ya kipindi cha pili Yanga walikuja kuyasawazisha mabao hayo yote mawili, ambapo tunakumbuka bao lilipigwa mbali sana na Mapinduzi Balama ambaye kwa sasa hayupo, ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu waliosawazisha bao hilo. Kumbuka kipindi hicho beki wa Yanga alikuwepo Kelvin Yondani ambaye kwa sasa ameshaondoka kwenye kikosi hicho. Kuna wachezaji wengi hawapo kwenye kikosi hicho kwa sasa, na kuna mechi nyingine ilifanyika ndani ya mwaka 2020 huo huo. Mchezo huo Yanga waliweza kushinda kwa bao 1-0 dhidi ya Simba, bao ambalo lilifungwa na Bernard Morrison. Wote tunakumbuka ambapo Morrison alifanyiwa faulu na mchezaji wa Simba Jonas Gerard Mkude, na akaenda kucheza mpira huo wa kutenga na akaufunga na kufanya matokeo Yanga kuondoka kifua mbele wakiwa na ushindi wa bao 1-0. Sasa Morrison yupo Simba, na mchezo wa mwisho ambao ulifanyika wa raundi ya kwanza Yanga na Simba, mchezo ambao Tuisila Kisinda alionekana kama nyota wa mchezo huo, bao ambalo lilifungwa na Michael Sarpong baada ya Tuisila Kisinda kuangushwa au kufanyiwa faulu na Joash Onyango ndani ya eneo la hatari, na Michael Sarpong kupiga penalti hiyo na kufunga bao moja. Na bao hilo Onyango huyo huyo aliyefanya faulu alikuja kulisawazisha kunako dakika za mwisho na kufanya matokeo kuwa 1-1. Kwa hatua hiyo sasa inafanya timu hizi mpaka sasa kwa ndani hizi mechi nne zilizopita hakuna mbabe, kwa sababu Yanga amemfunga Simba mara moja na Simba amemfunga Yanga mara moja, sare zikiwa ni mbili, sare ya 1-1 na sare ya 2-2. Na katika michezo hii kwenye ligi Simba wanashikilia nafasi ya kwanza wakiwa na jumla ya pointi 73, Yanga wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 64. Simba wamecheza jumla ya michezo 29 na wamefanikiwa kushinda mechi 23 na kupoteza mechi 2 na kusare mechi 4. Yanga wamecheza michezo 31, wamesare mechi 10, wamefungwa mechi 2 na wameshinda mechi 19. Umeona tofauti hapo. Na uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa, Simba wanaonekana wako vizuri, kwani ukitoa magoli yao ya kufunga na kufungwa wanabakiwa na wastani mzuri wa mabao 57. Yanga ukitoa mabao ya kufunga na kufungwa wanabakiwa na wastani wa mabao 28. Kwa hatua hiyo basi Simba wanaonekana wako vizuri wanapozifumania nyavu zao. Japo Yanga kwa kipindi hichi cha kocha Nasreddine Nabi imeonekana kubadilika na kuonyesha mchezo mzuri, mchezo wa kutoa pasi za kueleweka, lakini kwa Simba hilo halina shaka. Simba wanacheza mchezo mzuri wakiwatumia viungo wao Clatous Chama, Rally Bwalya, Tadeo Lwanga, hakuna ambaye ana mashaka na uwezo wa viungo hao. Yanga viungo wa sasa hivi naona kuna Tonombe Mukoko, Zawadi Mauya ambaye ameanza kupata nafasi kwa kipindi hichi ambacho ameanza kutumiwa na kocha Nasreddine Nabi, pamoja na Faisal Salum Toto ambaye amesogezwa mbele kidogo na ameonekana kuwa na impact baada ya kucheza mechi mbili tatu za hivi nyuma. Kwa hali hiyo basi Simba wakishinda mchezo huo wa Julai 3, Simba watatangaza ubingwa hapo hapo, na Yanga hawatakubali kirahisi kumruhusu mtani wao Simba kutangaza ubingwa mbele yao, kwa sababu wanaona ni kama dharau. Na hii endapo Yanga wangepoteza mchezo wao dhidi ya Mwadui, wangejipa kazi ya kumpigia gwaride la heshima mtani wao Simba, na wameonekana wamesalimika. Na sasa ni swali la kujiuliza ni je, wataweza kupona kumpa mtani wao ubingwa? Mimi naitwa Yasini Shabani, hii ni Uweza Sport. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Niuweza Online TV na usisahau kucomment pamoja na kushare.